Basi siku ya leo tuna kichwa cha somo ambacho kinasema tumia damu ya Yesu kujitoa kwenye vifungo vya mateso ya adui yetu. Tumia damu ya Yesu ili kujitoa kwenye mateso ya vifungo vya maadui yetu. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuweza kumtoa mtu kwenye vifungo vya kishetani. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuweza kumtoa mtu kwenye vifungo vya kishetani. Kwa nini leo nataka kuizungumzia damu? Ni kwa sababu tunaelekea mwishoni mwa mwaka, na mwishoni mwa mwaka kunakuwa kuna mambo mengi sana sana. Kwa hiyo kuna wakati utamwona jirani yako anaandaa mbuzi wawili, anaandaa mbuzi watatu. Wewe tu unasema tu ni sherehe, lakini kuna maana kubwa sana. Hakuna agano lolote lenye nguvu lisiohusisha damu. Lisiohusisha nini? Damu. Yaani hakuna agano lolote lile, yani ukaliona agano lina nguvu, yani lina nguvu, yani agano lolote lenye nguvu lazima lihusishe kitu kinaitwa nini? Damu. Hebu sema tena damu. Hebu sema tena damu. Hebu sema tena kwa nguvu, sema tena damu. Hebu sema tena tena damu. Ndio maana kafara yoyote inapoenda kutolewa huwa targeti kubwa inakuwa ni damu. Hebu sema tena inakuwa ni damu. Hebu sema tena inakuwa ni damu. Ndio maana hata kwa mganga wakati mwingine kwenye mambo mengine atakwambia ukalete kuku. Kuku yule kinachotakiwa tu anachinjwa, ile damu yanakabidhiwa majini. Yanaambiwa bwana, ambaye ataweza kumsaidia huyu mtu ale hii damu. Ale nini? Kwa hiyo yule jini anakuja anaangalia kwamba wewe unataka kumuua mwenzako, unataka kumuua nini? Anasema mimi nguvu ya kuua siwezi. Anaondoka. Anafanya nini? Anakuja mwingine anasema mimi kuua naweza. Kuua anafanya nini? Anakula ile damu. Akila ile damu ndio lile lipepo unakuta mtu unamwombea anapagawa na lipepo. Nasema sijui nimetumwa na fulani. Sio kwamba limetumwa hivi hivi, amekula chakula, amekula nini? Amekula nini? Amekula ile damu. Kwa hiyo ameingizwa kwenye nini? Kwenye agano la kufanya yule mtu afanye nini? Amue yule mtu. Hebu sema tena, amue yule mtu. Ndio maana damu nyingine unakuta inategemeana na kila agano. Kuna zingine unaweza ukashangaa inatakiwa damu ya mbuzi, inategemeana na ukubwa wa hiyo changamoto yako. Kuna mwingine inaweza ikatakiwa ya ng'ombe, lakini damu ambayo ina nguvu, yani ina nguvu kushinda hata hizi za wanyama, nani za wanyama hizi, nani za wanyama kwa vitu vinavyoonekana, ni damu ya mtu. Ni damu ya nini? Ni damu ya nini? Damu ya mtu. Yani ina nguvu. Hebu sema damu yangu mimi. Sema kwa nguvu, sema damu yangu mimi imeishinda ya kuku, imeishinda ya ng'ombe, imeishinda ya mbuzi, imeshinda ya kondoo. Imeshinda nini? Yaani nakuelezea yani grade ya ukubwa wa agano, ukubwa nini? Wa agano. Kwa hiyo ukitoka kwa vitu vinavyoonekana, damu yenye nguvu yani ikawa topu kwa mwanadamu, kwa mbuzi, kwa ng'ombe, damu ambayo iko topu ni ya Yesu tena hapo. Ni ya nini? Ni ya nini? Ni ya Yesu. Kwa ukienda kwa ukimkuta mtu alienda kwa mganga akatoa, huyu mwingine akatoa kafara ya mtu na huyu mwingine akatoa kafara ya mbuzi, aliyotoa kafara ya mbuzi ataonewa tu. Atafanya nini? Atafanya nini? Ataonewa tu. Lakini aliyotoa nani? Aliyotoa kafara ya mtu, unakuta ndio maana utajiri mwingi sana ambayo mtu anapawa na kwenda kwenye renki za juu juu kidogo, unakuta inaweza kahusisha mama, inaweza kahusisha mtoto, inaweza kahusisha nini? Ikahusisha nini? Mtoto. Mtu tu nashangaa katoto kako kanacheza, ghafla tu kamedumbukia kwenye maji. Kamedumbukia kwenye nini? Kamedumbukia kwenye maji. Lakini sio kwamba vifo vyote ndio vinamaanisha namna hiyo, ila kuna vingine vinamaanisha nini namna hiyo. Na sio ajali zote ambazo zinajitokeza kwamba tu zote ni ila adui kwa asilimia kubwa adui anahusika, lakini kuna wakati mwingine ni wanakwambia ni makosa ya kibinadamu. Makosa nini? Makosa nini? Makosa wakati mwingine. Lakini kuna wakati mwingine dereva anaweza akavaliwa na lidude kichwani. Akavaliwa na nini? Na lidude. Unaona mbona jamaa nani amelenga kabisa Scania hivi, mnasema anasema iko mbali, nikikaribia nitaikuwepo. Utafanya nini?
Na kwenda tu unaambia nani vipi, anasema bado yuko mbali nitakuwepo. Nashangaa uso kwa uso, uso kwa nini? Lakini palikuwa pana mchezo katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Bwana Yesu apewe sana. Ndio maana ukakutana na hawa nini rafiki zetu wa Wachaga, ni kwamba mwezi wa 12 lazima wanakwenda kule, kuna vitu vingi vinafanyika. Unakuta wanachinja. Ina maana ina nini? Ina maana anaenda kuliniu mkataba, kuliniu nini? Mkataba na roho zile za wafu. Anaenda kuliniu mkataba na wale watu ndani yale maagano ya familia. Ndio maana mtu yote akijitoa kwenye lile agano alafu akawa hajasimama kwa Mungu vizuri, lazima apate madhara. Apate nini? Apate madhara. Hebu sema tena, apate madhara. Ndio maana kama ukiingia kwa huku Yesu huku umeachana na yale matambiko, ingie moja kwa moja. Ingia nini? Moja kwa moja. Usipoingia moja kwa moja utakuja kumwacha Yesu, utakuwa mlevi mpaka unalala barabarani. Unalala nini? Unalala nini? Nani barabarani. Kwa sababu tayari mlikuwa mmeunganishwa kwa njia ya damu. Mmeunganishwa kwa njia nini? Ya damu. Sasa wewe unataka, umetoka huko kichwa kichwa, umeingia kwenye agano la damu ambayo ni kiboko, ambayo inanyamazisha za wanyama zote. Umeingia huko alafu hutaki kukaa sawa sawa. Hutaki kukaa nini? Kitu kinachotokea? Ndio maana unaweza kumkuta mtu alikuwa anamjua Mungu ukasikia amechanganyikiwa. Yaani, au wakati mwingine unakuta mtu amemwacha nani, amemwacha Mungu, watu wanaanza kusema nani, mchungaji amemwombea mabaya au amemlani. Hamna, amejilani mwenyewe. Amejilani nini? Kwa sababu amejitoa kwenye agano. Amejitoa kwenye nini? Amejitoa kwenye nini? Amejitoa kwenye agano. Mwambie wenzako kujitoa kwenye agano ni hatari sana. Ni nini? Ni nini? Ni hatari. Hebu jipige makofi kama unanielewa. Ndio maana ili sisi hapa wokovu uje hapa duniani. Wokovu uje hapa duniani. Zamani ilikuwa mtu ukikosea ilikuwa unapeleka mbuzi kulingana na makosa uliyoyatenda, unapeleka mbuzi au unapeleka kondoo. Anachinjwa, akichinjwa basi unaondolewa zile dhambi, zile dhambi zako zinafanya zinafunikwa, zinafanya nini? Zinafunikwa. Sasa Yesu akaangalia hilo, Mungu wetu akaangalia, akaona kwa huu mfumo huu atakuja kumaliza wanyama hao watu. Atakuja kumaliza nini? Wewe fikiria, muulize mwenzako jinsi unavyokosea kosea namna hiyo. Hivi kwa siku ungekuwa unachinja mbuzi wangapi? Mgeukie mwenzako muulize, bwana, hivi kwa jinsi unavyokosea kosea hivi kwenye mbuzi ungeweza kumaliza wangapi? Bwana Yesu sana. Sasa kwa kuliona hilo, ndio maana Yesu ikabidi amtoe mwanae wa pekee. Sema tena mwanae wa pekee. Sema tena mwanae wa pekee. Afe, yani hebu sema tena afe. Sema tena afe. Biblia imeweka wazi, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi, sio za kwake. Hebu sema tena sio za kwake, sema za kwangu mimi. Bwana Yesu sana. Ndio akamtoa ili afe. Kwa hiyo kutokea pale ndio ikavunjwa ule msingi wa mambo ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, ikavunjwa pale. Kwa hiyo tukaingizwa kwenye agano ya damu ya Yesu Kristo, alafu tukaokolewa. Tukafanya nini? Tukaokolewa. Waliobakiwa na hizo kazi ni wale watu ambao wako upande wa shetani. Ndio maana mpaka leo wanakuwa watumwa wa kupeleka mbuzi, wa kupeleka sijui nani makuku hayo, wanakuwa watumwa. Lakini kwa sisi tuliookoka tumetolewa kwenye hicho kifungo. Hebu sema tena, mimi nimetolewa kwenye hicho kifungo. Bwana Yesu sana. Sasa tukijua namna ya kuitumia hii damu, tukijua namna ya kuitumia hii damu, hamna anaweza kufungwa, hamna anaweza kushikiliwa, hamna anaweza kuteswa na adui. Tukijua namna ya kuitumia hii damu au ile agano Yesu ambalo ametuingiza, nataka nikwambie kwamba hakuna atakayeonewa hata mmoja. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunafeli sana, tunafeli sana. Yaani kuna mahali pa kulitumia nani, pa kutumia ili jina la Yesu. Kutumia nini? Jina la Yesu. Alafu kuna mahali pa kuingiza ili agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu sana. Kuna mahali pa kufanya nini? Pa kuingiza nini? Pa kuingiza nini? Ndio. Sasa usipojua unaweza ukawa unateseka wakati sio mtu wa kuteseka. Bwana Yesu apewe sana. Hebu sema tena, sema tena damu. Hebu sema tena damu. Hebu sema tena damu. Sema ina maana kubwa sana. Kwenye Biblia tu hivi neno damu limeandikwa tu kama mara 393 kwenye Biblia nzima imeandikwa neno tu damu, neno tu damu, neno tu damu, neno tu damu. Alafu damu inaongea. Damu inafanya nini? Sema tena, damu inaongea. Sema tena, damu inaongea. Kwa hiyo damu ina sifa ya kufanya nini? Ya kuongea. Alafu tena damu, ndio maana ukaambiwa wewe usile nani? Usile mnyama pamoja na damu yake. Kuna mwingine hapo bado umeokoka alafu unakula nyama pamoja na damu. Bado utakuwa na matatizo. Utakuwa na nini? Utakuwa na nini? Matatizo. Kwa sababu unapokula ile damu umekula uhai. Unakula nini? Unakula nini? Kwa hiyo Mungu anatufundisha sisi kwamba tule nyama lakini tusile damu. Unapokula damu ile umefanya kosa, maana umekula nini? Uhai. Kwa sababu ile damu inafanya nini? Inaongea. Ndio maana damu ile ya Habili ilipomwagika pale, Mungu wa mbinguni anamwambia Kaini, nasikia damu ya nani? Damu ya ndugu huyo inanililia kutoka kwenye ardhi. Na ardhi na yenyewe ikawa inakataa, inasema hivi, mimi sitaki kunywa hii damu kwa sababu nani ni damu ya mtu mwenye haki, mwenye mtu wa nini? Mtu mwenye nini? Mtu mwenye haki. Kwa hiyo damu inaongea. Hebu sema tena, damu inaongea. Ndio maana kuna vijana mmoja tulikuwa tumepanga nao nyumba moja hapo, tumepanga nao hapo hapa tulikuwa nao. Wakawa wamependana hapo, wakasema bwana, kwa kweli tufanye agano la damu. Tufanye agano la nini? La damu. Basi mmoja akakata wembe na mmoja akakata wembe, wakachukua ile damu, wakaweka kwenye glasi, wakaweka kwenye glasi, wakachanganya na nani? Wakachanganya na juisi, wakanywa. Wakafanya nini? Wakanywa. Sasa walipokunywa wakaendelea kuishi. Sasa ndoa zozote ili iwe na amani, Mungu awe amehusika. Hebu sema tena, Mungu awe amehusika. Kama Mungu hajahusika katika vitu ambavyo Mungu amesema tumwachie mwenyewe akupe, ni habari ya mke au habari ya mume. Hilo ni jambo liko, haliko kwa wazazi, haliko kwa baba, haliko kwa mama, hilo jambo liko kwa nani? Kwa Mungu. Sasa wenyewe walipeana wenyewe, walipeana nini? Wenyewe. Sasa kwa sababu wameingia hilo agano, wakikosana wanaweza wakapigana mpaka wakachomana na visu, baadaye wakaachana, wakagawana hata vitu, wakagawana hata vitu. Lakini baada ya miezi mitatu wanarudiana tena, unakuta wanafanya nini? Wanakwenda tena, wanakwenda. Wamekwenda kwenda, wanasema baada tena miezi 6 unakuta wamepigana tena, wamevurugana, wamegawana vitu, wameondoka. Baada ya muda mchache wamerudiana tena, kwa sababu kinachowatesa ni lile. Pigie makofi mzee wa kanisa, pigie makofi. Pigie tena Mungu wako makofi. Haya maagano mengine sijui ya maneno haya, ukisema tu kwa jina la Yesu kabisa sabalatika, kabisa fanya nini? Kabisa fanya nini? Kabisa fanya nini? Lakini kiboko, agano la damu. Hebu sema tena, agano la damu. Ndio maana kama umeshaua, umeshafanya nini? Umeshafanya nini? Umeshaua. Hebu sema tena umeshaua. Hebu sema tena umeshaua. Nataka nikwambie kwamba kujitoa kwenye hilo agano unahitaji maarifa. Bila kuwa na maarifa, nataka nikwambie kwamba ile nguvu bado itakutesa. Bado utafanya nini? Bado utafanya nini? Kuua kuko namna mbalimbali. Kuua kuko nini? Hamna nini? Kwambia kuua kuna njia nyingi. Hebu sema tena, kuua kuna njia nyingi. Unasema mimi sijaua, labda kwa bahati nani ulitoaga mimba, ulishaua, ulifanya nini? Ulifanya nini? Yaani umemnyonga mwenzako hivi hivi na ukamzika na uhai, ukamzika na uhai wake. Kwa hiyo lile tayari ni agano. Lile tayari nini? Ulikwenda kwa waganga, ukapeleka kuku, ukapeleka mbuzi. Ni afadhali hata kidogo aliyopeleka hela, kidogo kula afadhali. Lakini umempelekea kuku, ile damu ikamwagwa. Tayari maana kuna agano ambalo limefanya nini? Limetengenezwa. Kujitoa hapo unahitaji maarifa, unahitaji nini? Unahitaji nini? Unahitaji nini? Unahitaji maarifa. Ulishiriki mkapanga njama ya kumuua mtu, wewe hujaua lakini ulishiriki. Ile damu iliyomwagika, nataka nikwambie kwamba tayari na wewe unahesabika kufanya nini? Umeua. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Leo hii kila agano la aina yote ambalo limefanyika kwa damu kwenye maisha yangu, ninaomba livunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo agano nalivunja kwa damu ya Yesu. Nalivunja hilo agano la majini maaba, nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tena livunjike haraka. Sema tena livunjike haraka. Sema nalisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nalikatilia mbali. Sema nalivunja vunja. Sema nimelisambaratisha. Sema waka moto haraka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo natoa tu mfano, natoa mfano. Wale watu wakati Yesu wanampandisha pale ile wanataka ahukumiwe. Sema tena ahukumiwe. Nani yule Pilato akasema, jamani, mimi najitoa, sina hatia juu ya damu ya huyu mtu. Wale watu wote wakaitikia kwa nguvu moja, wakasema damu yao iwe juu ya vichwa vyetu sisi pamoja na watoto wetu. Yaani wale jamaa ndo wakasema vile. Watu wakafanya nini? Yaani kwa hiyo ina maana wewe aliohusika kusema asulubiwe na asiohusika kusema asulubiwe wote mko kwenye cheni. Ndio shida inaanzia hapo. Alafu na yale maneno yanafanya nini? Yanasimama. Yakisimama yanaanza kufanya nini? Kuwatesa. Wale watu wamepiga kelele kabisa, asulubiwe, asulubiwe. Akasema jamani, mimi sina hatia juu ya mtu. Akasema a, Bwana, damu yake ya huyu mtu iwe juu ya vichwa vyetu sisi pamoja na watoto wetu. Sasa wewe babu yako anaweza kaua mtu huko, alikuwa ndani ameua kata mtu na upanga, ile damu inakuwa iko juu yake na mpaka kwenye kizazi kingine kinachojitokeza. Ndio maana unashangaa wakati mwingine yaani mwingine labda amekutana mwizi hapa, mwingine amepita tu salama, lakini mwingine mpaka akatwe sikio, akatwe nini? Sasa ujiulize kwamba kwa nini mwingine hawajamkata sikio, lakini wewe mwingine mpaka wamemkata, kwa nini? Wasema mpige alama, mpige alama, mpige alama, wanakupiga alama, wanakupiga nini? Ina maana kwenye familia kuna nguvu ya umwagikaji wa damu. Hebu sema Bwana Yesu, sema leo hii ninajitoa kwenye nguvu ya mzunguko ya damu, ya damu ya aina yoyote. Leo najitoa kwa damu ya Yesu. Najitoa kwenye makafara, najitoa kwenye maagano ya damu, najitoa kwenye vifungo vya damu. Sema najitoa kwa jina la Yesu. Sema najitoa kwa jina la Yesu. Sema najitoa kwa jina la Yesu. Sema achia haraka. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo damu zozote zinafanya nini? Zinaongea. Hebu sema tena, damu zote zinaongea. Kuna mkoa mmoja kulikuwa kuna kamtindo watu kupigana nondo. Yaani mtu hawakui, yani anakuvizia tu, anakupiga nondo, ile damu ikitoka basi ile nani ile ikitoka ile nondo anaichukua, wanaenda kutundikia nyama. Nyama inaisha mapema. Nyama inaisha nini? Nyama inaisha mapema kabisa. Ndio ulikuwa ufahamu. Hiyo kitu ilisumbua sana. Aliyokuja kuimaliza ile kitu ni mtu mmoja, ni mtu nini? Mmoja. Akazunguka mtu akumpiga nondo akakosekana, akapiga mbwa. Akapiga mbwa. Damu zikatoka. Akaenda kutundika pale. Imefika asubuhi, yani mbwa wamesambaa pale. Yani kweli, yani damu zote zina nani? Damu zote zinavuta. Mbwa wamesambaa pale, mbwa wamesambaa pale. Wakifukuza wale mbwa hata hawaondoki. Badala ya kuja watu wakaja mbwa, kwa sababu ile damu, ile nondo imepiga mbwa, na ile damu iliyokuwa imetundikia pale ni ya mbwa. Kwa hiyo ndio hiyo kitu ikasumbua, ikabidi ikafika ndio ule mtindo ukafia pale, ukafia pale. Kwa hiyo damu inaongea. Hebu mwambie, sema damu inaongea. Damu ina nini? Inavuta. Damu inaweza agano likisimama na damu huwa lina mateso makubwa. Hebu sema tena, lina mateso makubwa. Sema tena, lina mateso makubwa. Sema lakini leo hii ninatangaza, ninajitoa kwenye hayo maagano ya damu. Najitoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema najitoa kwa jina la Yesu Kristo. La yule baba, la yule mama, la yule mganga. Najitoa kwenye hayo maagano kwa damu ya Yesu. Najitoa kwenye hayo maagano kwa damu ya Yesu. Najitoa kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu. Najitoa huko kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Mathayo. Wewe kile kitabu cha Mathayo ile 27. Ile 26. 26 na mstari wa 27. Unaandika andika mpaka 29. Naomba nisomee.
Akakitwaa kikombe akashukuru.
Akakitoa kikombe akashukuru.
Akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki.
Akawapa akisema, Nyweni nyote katika hiki,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Anasema imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Anasema hivi, akakitoa kile kikombe akafanya nini? Akashukuru, akawapa, akawaambia hii ni damu yangu. Akawaambia kunyweni wote. Kunyweni nini? Kunyweni nini? Wote. Maana hii ni dhambi na nini? Damu imwagikao kwa ajili ya watu wengi kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Sasa anajitokeza mjinga mmoja tu kwenye familia, anatengeneza agano na mimi kwamba kunyweni wote, ili ni agano, tutakuwa watumishi wa shetani, tutakuwa watumishi wa shetani. Sasa mtu hajajitokeza mtu wa kupangua hapo, kitu kinachotokea Bwana Yesu sana. Ina maana Yesu yeye alisema yale maneno yanaishi mpaka leo. Hebu sema tena, lile neno linaishi mpaka leo. Kwa anaweza akajitokeza mtu kwenye familia akatengeneza msingi, ule msingi ukawa unaishi mpaka leo. Walikuwa wanachinja mang'ombe wakatengeneza huo msingi. Huo msingi, zile damu unakuta wanachanganya, wanasema wanaita sijui kisusio, watu wanaanza kula. Ina maana kuna agano ambalo linapita pale, na lile agano huo unajua usiwe unajua linakuburuza. Nafanya hiyo ndio shida. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio nini? Ndio shida. Wewe unashangaa tu umejiingiza huko tu kwenye nani, kwenye cheni, kumbe nani mtu alichinjaga dume akawaingiza kwenye nini? Kwenye maagano. Hebu sema tena kwenye maagano. Sema tena kwenye maagano. Na katika nguvu ambayo ni hatari sana, ambayo zinatutesa sana, zizi kwa baba. Hizo kama na zile zipo lakini hazina power sana. Hazina nini? Kwa hiyo mbuzi amechinjwa pale, wewe upo, sio haupo, kuna cheni ambayo inatengenezwa katika ulimwengu wa kiroho. Hebu sema Bwana Yesu, leo mimi natangaza, ninatubu kwa ajili ya baba wa kwanza mpaka wa mwisho na upande wa mama, ilo agano la aina yote ambalo limesimamishwa la damu ya mbuzi, ya damu ya ng'ombe, ya damu ya kuku, leo mimi hapa nasimamisha damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, fire! Pigia Mungu wako makofi. Pigie tena Mungu wako makofi, sema tunashinda. Unajua wengi sana wafanyagi nani, hatupendi kufanya research. Hatupendi kufanya nini? Hatupendi kufanya research. Lakini ukianza kuchunguza kwamba hizi changamoto ambazo wakati mwingine tunazokutana nazo, ambazo tunafanya nini? Tunakutana nazo, huwa zinakuwa sio ziko kwako tu. Unakuta zilikuwa kwa mtu fulani, zilikuwa kwa mtu fulani, zilikuwa kwa mtu fulani, lakini sasa mpaka kuzifuatilia, mpaka kuzifanya nini? Inakuwa kazi. Hebu sema tena inakuwa kazi. Hebu sema tena inakuwa kazi. Jipigie makofi, sema tu mimi napokea akili na ufahamu. Sema tena, jipigie makofi, sema napokea mimi ufahamu. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye. Ndio maana mimi kuna mwaka fulani pale nyumbani ilikuwa usiku kama ya wa saa tatu. Wakawa walinikasirisha kidogo, walinikasirisha nini? Walinikasirisha kidogo. Walivyonikasirisha nikakasirika, nikachoma nyumba. Nikachoma nini? Nikachoma nyumba na ikawaka mpaka ikateketea kabisa. Lakini hawakunipiga, wakafanya nini? Hawakunipiga, hawakunipa adhabu. Na mzee kidogo alikaa akaanza kufikiria, ili kuna tatizo limejitokezaga, huyu bwana ni kitu gani? Yani ilimuuliza nani? Ilimuuliza maswali, ikabidi tu tukae naye tu chini tufanye mazungumzo. Yani anitengeneze tu nani? Yani tufanye mazungumzo, tufanye nini? Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba ziko hasira zingine wakati mwingine ni za kishetani. Ni za nini? Ni za nini? Lakini nataka kuambia kwamba kiboko ambayo inaweza kuondoa hasira zote, ikaondoa ukorofi wote, ukijua namna ya kuitumia damu ya Yesu, nataka nikwambie kwamba hakuna hasira itakayekaa ndani yako. Itakayekaa ndani. Unajua kukasirika paa kuchoma nyumba sio nani, sio jambo dogo, sio jambo nini. Alafu na mimi nalala mle mle, na mimi nalala mle, na mimi nalala nini?
Nalala mle mle. Hiyo nyumba ikawaka moto mpaka ikateketea. Mpaka fanya nini? Hebu sema tena, Bwana Yesu, leo hii ninatangaza kila aina ya agano ambalo linatesa maisha yangu, sema nalikataa kwa jina la Yesu. Sema nalikataa kwa jina la Yesu. Sema nalikataa kwa jina la Yesu. Kila agano la mauti, kila agano la kunitesa, sema nalikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mwambie mwenzako, damu ya Yesu inaweza ikatoa kila agano la familia ambalo linatesa maisha yangu. Sema nalikataa kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema nalikataa kwa jina la Yesu. Sema tena nalikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Na hakuna ambacho ili agano la Yesu, ili la damu la Yesu ambalo linaweza kashindwa kuondoa. Hakuna. Linaweza kuondoa umaskini, linaweza kuondoa magonjwa sugu, linaweza kuondoa laana, linaweza kuondoa kukataliwa, linaweza kuondoa kusema vibaya, linaweza kuondoa mimba kuharibika, linaweza kuweza kuondoa mikosi kazini, linaweza kuondoa, yani ili ukijua tu namna ya kucheza na damu ya Yesu. Nataka nikwambie kwamba hakuna agano la aina yoyote linaweza kushikilia maisha yako. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema navunja hayo maagano kwa jina la Yesu. Sema nayasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu. Sema nabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo pale Yesu ametuambia kwamba ile ni damu ambayo ni nani imemwagika, inamwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la nini? Kwa ajili ya ondoleo la nini? Sema dhambi haitaonekana kwenye maisha yangu. Sema kila uharibifu hautaonekana kwenye maisha yangu. Jipigie makofi, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona leo tunahubiri Injili, Yesu amefanya kazi kubwa. Yesu amefanya nini? Yesu amefanya kazi nini? Kubwa. Maana mimi naye kuhubiria hapa, mimi bangi nimevuta, nimefanya nini? Lakini Yesu amefanya kazi nini? Amefanya kazi kubwa. Wengine hao wanatumia madawa ya kulevya mpaka waende kuwekwa soba au sikule siku waende wakafanyia kazi hii. Lakini nataka kukwambia ukikutana na hii damu ya Yesu, yani inakukaza yani pale pale bila kuwekwa hata sober house. Lakini jambo la msingi ni kuamua, ni kufanya nini? Kuamua na maarifa. Ndio maana nataka kwamba wanasema wanajuhudi kumtafuta Mungu, wewe unamtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Lakini tukawa tuna maarifa ya kuitumia damu ya Yesu. Nataka nikwambie kwamba hakuna yoyote anaweza kukuloga, hawe amechukua uchawi sio ya Nigeria, sio amechukua wapi. Sema silogeki mimi hapa kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema silogeki mimi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo natoka kwenye maagano ya vifungo vya kishetani. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kitu chochote ukaamua ukaitumia damu ya Yesu, hii damu ya Yesu hakuna inachoshindwa. Ila damu ya mbuzi viko inavyoshindwa, damu ya ng'ombe iko inavyoshindwa, damu ya watu iko inayeshindwa, lakini damu ya huyu mwanaume aliyofia pale msalabani, ile damu ukijua namna ya kuitumia, nataka nikwambie maisha yako yako salama kwa jina la Yesu Kristo. Yaani lazima unatembea kifua mbele kwa sababu una damu ya mwanaume wa wanaume. Hebu mpigie makofi mwanaume wa wanaume aliyokufia pale msalabani. Kama amekubali kufa kwa ajili yako, yani akasema akafanyika laana ili wewe usitembee kwenye laana, akafanyika mtumwa ili wewe usiwe mtumwa. Kwa nini tukubali leo kutembea kwenye utumwa? Sema leo nakataa kutembea kwenye utumwa. Rudia tena. Sema utumwa wa aina yoyote, wa kula kwa shida, wa kuwa mtumwa kazini, wa kuonewa nyumbani, wa kuburuzwa kila mahali, sema wa utumwa na ukataa kwa jina la Yesu. Ukijua kuitumia damu ya Yesu, nataka kuambia kwamba lazima damu ya Yesu kuletee heshima. Lazima damu ya Yesu ifungue milango yako ya baraka, ifunguke, kwa sababu unayo damu ya mwanaume. Hebu sema ninayo damu ya mwanaume wa wanaume. Sema leo inanitetea kwa jina la Yesu. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema namaliza huu mwaka kwa kishindo.
Sema 2024 namaliza kwa kishindo. Sema namaliza kwa kishindo. Sema tena namaliza kwa kishindo. Piga Mungu wako makofi, sema tunashinda. Sema tena tunashinda. Sema tena tunashinda. Jipigie makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu. Na mwambie mwenzako unaoneweje wakati una hii damu? Mgeukie mwenzako hapo, mwambie unaonewaje wakati una hii damu? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Jipige kifua, sema aonewi mtu hapa. Rudia tena, sema aonewi mtu hapa. Sema tena aonewi mtu tena hapa. Sema tena aonewi mtu tena hapa. Sema niko kwenye madhabahu ya chemichemi ya maji ya uzima. Sema kiboko ya tabia zote, sema zinakatika katika. Sema sionewi tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kila madhabahu iliyojengwa iwe ya familia, ya kuniliza, ya kunitesa, ya kunikatisha tamaa, leo bomoka. Leo bomoka. Leo bomoka. Leo bomoka. Damu ya aina yote, damu ya aina yoyote iliyosimamishwa ndani ya mwaka huu, mwaka unayekuja, leo naiamuru kwa jina la Yesu, haitanena mabaya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema nyamaza kimya haraka. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba damu ya Yesu hakuna inachoshindwa. Hakuna inachofanya nini? Inachofanya nini? Inachoshindwa. Kama gongo mimi nimetumia, gongo nimefanya nini? Nimetumia. Lakini saizi ukiniambia mambo swala ya pombe, yaani mtu anayekunywa pombe mimi namshangaa kweli kweli. Namshangaa nini? Kwa sababu kwenye hilo agano mimi nimefanya nini? Nimetoka kwa habari ya kupigana. Mimi nimepigana vizuri, yani nimepigana vizuri sana. Nimewahi pigana na watu wawili kwa wakati mmoja naliwashinda. Nimefanya nini? Naliwashinda. Lakini Mungu ametutoa yani kote huko, yani ametutoa, yani ametutoa kabisa, kwa sababu tumeingia kwenye agano la mwana wa pendo wake na tunatembea kifua nini? Mbele. Hebu sema natembea kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linamshinda Yesu. Ambalo linamshinda nini? Linamshinda Yesu. Kwa hiyo Yesu ni ile damu yake ni kiboko wa mambo. Sema tena damu ya Yesu ni kiboko ya mambo yote. Rudia tena. Sema hakuna atakayeonewa hapa. Sema tena hakuna atakayeonewa hapa. Sema tena hakuna atakayeonewa hapa. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena nashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema mwaka ni wa kwetu. Sema tena mwaka ni wa kwetu. Sema tunashinda. Sema tunashinda. Sema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Na damu ya Yesu inatutoa kwenye mateso. Rudia tena. Sema inatutoa kwenye mateso. Sema tena inatutoa kwenye mateso. Sema tena inatutoa kwenye mateso. Sema tena mwaka ni wa kwetu. Kuna mwaka mmoja nilikuja hapa Arusha, kuna mtu mmoja akanikorofisha. Kama nikorofisha. Nikamwangalia, nikampiga kofi ile moja tu. Wiki nzima hakula chakula. Wote kama umeparalyze, kama fanya. Ndio maana mimi kwenye mambo ya ugomvi, yani sitaki, yani vitu vyote ambavyo unaona, yani jiepushe navyo, jifanye nini? Jiepushe navyo, usije ukaleta matatizo, ukaleta nini? Jipigie makofi. Sema tu Bwana Yesu unanisaidia mimi. Sasa kama mimi huyu Yesu amenitoa kwenye vyote hivi, amenitoa. Kwani kuna mtu nani, kuna mtu nani, kuna kitu gani ambacho kinaweza kushindikana? Bwana Yesu sana. Hebu mgeukie mwenzako. Kama ameweza kumsaidia mchungaji na anakuhubiria habari njema hapa, wewe kitu gani kinachoshindikana? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Na mimi sijaipiganaga na mtu kutumia silaha, hata sijui nitumie fimbo, sijui nini. Ni hivi vitu tulivyokuwa navyo hapa.
Maana kuna mwingine sio akimbilie mawe, sio akimbilie fimbo, hiyo ni ishara ya uoga. Ni ishara nini? Ni ishara nini? Ni ishara nini? Ni ishara ya uoga. Natakiwa utumie viungo ulivyokuwa nini? Uliokuwa nini? Uliokuwa nayo. Eti mwanamke unamshikia panga. Unamshikia nini? Hiyo ni sawa. Eti mwanaume kabisa unachukua panga kwa ajili ya mwanamke unaanza kuliburuza chini. Ni ishara ya nini? Ni ishara ya nini? Lakini sema leo damu ya Yesu. Sema inaondoa. Hawatashika panga, hawatashika mawe, hawatatumia hiyo mikono, watamwita Bwana Yesu, ataleta mabadiliko. Pigia Bwana Yesu makofi. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema damu ni kiboko wa mambo yote. Fungua kitabu cha Ufunuo ile 11. Ufunuo 11. Umeshapata? Ufunuo 11 tuanzie mstari nani, Ufunuo 12 na ule mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Hebu nisomee hapo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao,
Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hebu twende wote kwa pamoja. Sema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu sana. Hebu sema leo hii kila agano ambalo linanitesa nalishinda kwa damu ya mwanakondoo. Kuonewa kazini ninashinda kwa damu ya mwanakondoo. Kuburuzwa nyumbani ninashinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu sana. Kwa nini vitu vinajitokeza tokeza? Ni shetani ndo anatutesa. Ukienda ule mstari wa 12 anaanza kutuambia ole wenu wa nchi, maana Ibilisi ametupwa akiwa ana ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache. Lakini sisi ambao tuko kwenye ile agano la damu ya Yesu, awe ana ghadhabu awe ana nini, hatuwezi. Ndio maana tukaambiwa tukamshinda. Sema leo ninamshinda huyo Ibilisi kwa jina la Bwana Yesu sana. Lakini kama angeanza pale kusema hivi, ole wenu wa nchi, Ibilisi ametupwa na ghadhabu nyingi, ana wakati mchache na nini na nini, asingeweka solution, tusingemfuata huyu Yesu. Tusingemfuata nini? Huyu Yesu. Lakini anatueleza kwamba walio ndani ya ile agano la damu yake, ile damu yake ni kwamba tayari tumehakikishiwa kumshinda. Hebu sema tena kumshinda. Hebu sema tena, mimi hapa tayari nimehakikishiwa kushinda magonjwa, kushinda laana, kushinda mauti, kushinda hayo mateso kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu sana. Na kwa neno la nini? La ushuhuda. Hebu sema tena neno la ushuhuda. Sema tena neno la ushuhuda. Ambao hawakupenda maisha yao mpaka, ambao hawakupenda maisha yao mpaka, ambao hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Sema mwaka ni wa kwetu. Rudia tena, sema mwaka ni wa kwetu. Sema lazima tufanye mambo makubwa. Sema lazima, kama mtu anapata wasiwasi, sema lazima mimi nifanye mambo makubwa. Jielezee mwenyewe, sema lazima mimi nifanye mambo makubwa. Kwa Yesu sana. Hatuwezekani tukawa tuna Yesu mkubwa namna hii. Tukawa tuna Yesu ambaye ana agano ambalo damu yake imezidi damu za mafahali zote, imeshinda. Alafu sisi ndio tuwe watu wa kulia, ndio tuwe watu wa kuonewa, ndio tuwe watu wa nani, tuwe watu maisha yetu yawe chini. Sema mimi nakataa. Rudia tena. Rudia tena. Alafu sisi ndio tuwe watu wa kufa bila utaratibu. Yaani usiwape hata nani watoto, usiwape nani, usiwape usia. Sema mimi niko ndani ya damu ya Yesu, sitakufa kifo cha namna hiyo.
Rudia tena. Sema tena, tunakataa kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Soma mstari wa 12.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Anasema kwa hiyo shangilieni nyinyi mbingu na nyinyi mnayekaa humo.
nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi
Ole wa nchi na bahari, maana huyo ibilisi ameshuka kwenu ana ghadhabu. Lakini tunaambiwa sisi ambao tuko kwenye agano la damu ya Yesu, atuambie tushangilie, tucheze cheze, kwa sababu tunaye damu ile ya Yesu ambayo ukiiachilia kwenye nyumba yako hamna mtu anayeweza kukuloga, hakuna mtu anayeweza kukuonea.
nyingi.
Ndio maana kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anazindua nyumba yake, mtu akamwambia, bwana, kwa sababu mmealika watu wanakuja pale, watakuja watu wengine wana kajicho, mwingine ana masikio mabaya, akamwambia kwa hiyo zungusha nyumba nzima, uweke chumvi na malimao. Weke chumvi na nini? Chumvi na malimao. Nikamwambia huyo anakudanganya. Weka kona yote nani, wanamwambia kona zote za nyumba. Mimi nikamwambia weka kona zote ya nyumba, weka damu ya Yesu. Nataka nikwambia kwamba unajua kuna mambo, kuna vitu vya kibovu, kwa sababu mchawi mwenyewe anatumia limao, mchawi mwenyewe anatumia chumvi. Sasa sijui inamzuiaje. Lakini yenyewe ni imani, yenyewe nini? Lakini yule anamfundisha mwenzake, yeye anaamini. Kwa hiyo kuna mambo ya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo utamkuta mtu anaendesha toyo yake, ameweka ndulele pale, ameweka ndulele pale, ameweka ndulele kwenye yuko Mwingine anauza chakula chini ya chakula pale ya meza pale, unaona ameweka ndulele pale. Asema ulinzi. Anaweka nikisema. Yaani kuna tabu kwenye dunia. Lakini nataka nikwambie kwamba yani kiboko cha mambo yote, yani ulinzi ambao uko kwenye teknolojia ya hali ya juu kuliko yote. Nataka nikwambie hii damu ya Yesu. Yaani iko kwenye teknolojia ya hali ya juu, yani uchafuki mahali popote, ubebi mahali popote, uweki mahali popote. Yaani wewe tukisema kwamba nimeimwaga hapa, alafu kaamini, ndio inakuwa hivyo. Ndio inakuwa nini? Kuna kipindi nifundisha hapa damu ya Yesu hapa, nani? Mandela akaenda akavunja watu miguu kule, akaenda akavunja watu miguu kazini kule. Akasema yote tu yule mwenye ushirikina ambaye anakuja hapa anapaki hapa, tumemwaga damu ya Yesu hapa, limpate hili na hili. Akaja jamaa wa kwanza koka mguu. Yaani nataka nikwambie kwamba tunaonewa kwa sababu ni hatuna ufahamu, na wakati mwingine kuamini kwetu kuna mashaka yanakuwa mengi. Unaposema ili neno la Mungu hutakiwi kuwa na chembe chembe ya mashaka. Inatakiwa useme kama umechukua kisu unamchoma mtu, yani uamini inakuwa hivyo. Inakuwa ni hauwezi ukanyosha kisu hivi na nani hivi unasema mtu kimeingia tumboni unasema nilikuwa nakutania. Haiwezekani. Ina maana ulikuwa unamaanisha. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na itumie damu ya Yesu, nitumie damu ya Yesu kwa nguvu na kuamini. Nataka nikwambie kwamba tunatoka salama. Sema natoka salama kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kama amesema nao akamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, sema na mimi leo nashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Sema na mimi napiga hatua kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana akasema aniaminie mimi na kula mwili wangu na kunywa damu yake, amehamisha mauti. Amehamisha nini? Mauti. Nataka nikwambie hakuna mtu atakayekuletea bwana kula ili ndio mwili la Yesu, kula ili uwe mzima. Hamna. Unakula kwa imani. Unakula kwa nini? Unakula kwa nini? Kwa imani. Hakuna mtu anayekuja bwana ili uokoke vizuri, ngoja tukupakaze ndio damu Yesu nimeenda kuichukua kule mbinguni. Utadanganywa. Utafanya nini? Utafanya nini? Unaamini kwa imani. Nataka nikwambie kwamba na ile damu ya Yesu, jambo la ajabu, ilimwagika miaka 2000 iliyopita, mpaka leo haijakauka, ni mbichi. Ni nini? Ukijipakaza inapakalika kweli kweli, haijakauka kama ya ng'ombe, sijui mpaka uiwekee chumvi ili isigande. Nataka nikwambie ile bila chumvi bila nini, nataka nikwambie haijaganda mpaka leo, ni mbichi. Kwa hiyo ukiita ile damu ya Yesu inavunja yale maagano. Inavunja nini? Maana agano lile mnapoingia linakuwa limeandikwa pale. Ukichukua ile damu, ukichukua ile unaenda pale unafuta pale. Palikuwa pana rangi nyeusi, palikuwa pana rangi nyeupe ya maandishi, ukifuta pale inakuwa damu nyekundu. Nataka nikwambie kwamba hawakuoni tena kwa jina la Yesu Kristo. Unakuja unakuzidiwa tu na mtu ambaye anaenda anachinja mbuzi, anakuzidia maisha yake anakwenda vizuri, alafu wewe una Mungu, alafu maisha yako yasiende vizuri. Lazima tukatae. Tumombe Mungu kwa maarifa na ufahamu.
Muombe Mungu kwa maarifa na nini? Tumuombe Mungu kwa maarifa na nini? Na ufahamu. Hebu sema leo, Bwana Yesu, napokea maarifa na ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Nitaitumia damu ya Yesu. Nitajitoa kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo. Sema najitoa maagano kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine unaweza kaingia kwenye ndoa ya mateso kwa sababu mtu alichinja tu kuku, alafu alipochinja kuku ile damu akachanganya na nyama yote, akasema anamuingiza kwenye agano. Anamuingiza kwenye nini? Ukala agano la damu, ukala agano. Kujitoa pale inakuwa kazi, inakuwa nini? Lakini leo ukafanye msako, peleka damu ya Yesu kona zote kwenye kila agano lote, liwe agano la waganga, liwe agano la wapenzi, liwe agano sijui la aina yote ambayo limesimama. Ulikuwa unataka mali, ulikuwa unataka nini? Nenda mbele za Bwana, sema leo navunja hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo. Na unamwambia mwaka huu kabla hujaisha lazima nibariki ndoa yangu hapa. Jipigie makofi. Jiongezee tena makofi. Sema najikubali. Sema tena najikubali. Sema tena najikubali. Sema sitakuwa vile vile. Fungua kitabu cha Yohana ile sura ya 6. Sura ya 6, nataka mstari wa 53 na mstari wa 50, kwanza mstari wa 53 na 56. Soma.
Basi Yesu akawaambia, Amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipokula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, Hakuna uzima ndani yako.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Yaani usipokula ule mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hakuna uzima. Sasa kama una ufahamu wa kula ule mwili, kama una ufahamu wa kunywa ile damu, nadhani kwamba huwezi kuwa na uzima ndani yako. Huwezi kuwa na nini? Hebu sema tena ufahamu. Wangapi wamekula mwili wa Yesu na wamekunywa damu yake? Kwa hiyo sasa ukifanya namna hiyo, yani tayari inatakiwa ndani yako uwe na uzima. Inatakiwa ndani yako utembee kifua mbele. Inatakiwa ndani yako maisha yako yaendelee mbele. Yaendelee nini? Yaendelee nini? Mbele. Lakini unaweza ukala leo, ukitoka tu hapo nje naye anakutapisha, anakuingiza pale, anakurudisha pale pale. Kwa hiyo lazima ukae macho. Ukae nini? Ukae nini? Ukae macho. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza leo. Ninatangaza leo. Ninakula mwili wa Yesu na kunywa damu yake. Nahamisha mauti, nahamisha laana, nahamisha mikosi, nahamisha balaa. Sema niachie haraka. Rudia tena. Twende nani? 54.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu uzima,
Anarudia tena. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele.
anao uzima wa milele.
Sema mimi hapa na uzima wa milele.
Mimi hapa na uzima wa milele.
Sema tena, mimi hapa na uzima wa milele.
Mimi hapa na uzima wa milele.
Sasa hapa panahitaji ufahamu, panahitaji nini? Panahitaji ufahamu. Kama una ufahamu, nataka nikwambie kwamba shetani atakuonea. Lakini amesema aulaye mwili wangu, sema anayekula mwili wa Yesu.
Wa Yesu.
Changamka basi, anayekula mwili wa Yesu na amekunywa damu yake, anaye uzima.
Anayekula mwili wa Yesu, amekunywa damu yake, anaye uzima.
Sema Godfrey ana uzima.
Ana uzima.
Sema ana uzima.
Ana uzima.
Sema nasonga mbele.
Uzima, anasonga.
Sema leo hii kwa imani nakula mwili wa Kristo, kwa imani na kunywa damu yake, nahamisha mauti kwa watoto, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha yangu.
Leo hii kwa imani nakula mwili wa Kristo, kwa imani nakunywa damu yake, na watoto, kwenye kazi, kwenye maisha
Hiyo mauti ama,
hiyo mauti ama, hiyo mauti ama, hiyo mauti ondoka,
hiyo mauti ama. Sema hiyo mauti ama. Mauti ya maneno inahama.
mauti ya maneno inahama, mauti ya kusema vibaya inahama,
Mauti ya kusema vibaya inahama. Mauti ya kukataliwa inahama. Mauti ya kudhulumiwa mashamba inahama kwa jina la Yesu.
inahama,
Piga makofi, sema imehama.
inahama, imehama,
Sema imehama. Sema imehama.
imehama, imehama.
Anayetaka asababishe mauti unapoenda kujifungua, sema mimi nimekula mwili wake, nimekunywa damu yake. Sema afi sifi mimi wala kiumbe tumboni akifi kwa jina la Yesu. Alafu unajipigia makofi ya nguvu, alafu unasema ninang'aa katikati ya maadui. Bwana asifiwe sana. Inaumiza sana, inaumiza sana pale unapokwenda nani, umekwenda mnatakiwa muongezeke, alafu mmoja anapungua au wote wawili wanaondoka.
Sio sawa. Lakini kwenye madhabahu hapa hatutazika sisi watu wa namna hiyo. Hatuziki mtoto wala hatuziki mama. Wote lazima wawe wazima. Kabisa. Lazima tutembee kifua nini? Tutembee kifua nini? Mbele kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nashinda hapa kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa hiyo haya maneno sio ya kwetu, ni maneno ya nani? Ya Yesu. Hii ahadi kubwa namna hii. Ahadi kubwa namna hii, kubwa namna hii, kubwa namna hii, kubwa namna hii. Alafu sisi tuonewe. Ahadi kubwa namna hii, kubwa namna hii. Alafu nyoka aliyolaniwa atutengenezee msingi itutese. Sema leo hii msingi wa baba hauna mamlaka kunifuatilia mimi. Msingi wa mama hauna mamlaka kunifuatilia mimi. Hamtaniambia kwamba hili tatizo hata baba yako alikuwa hivi hivi, hata mama yako alikuwa hivi. Sema kila mmoja abebe zigo la kwake mwenyewe. Sema najitoa kwenye hiyo laana. Sema najitoa kwenye hilo agano. Yesu ameniahidi nikimwamini yeye, nikimwamini yeye, nikila mwili wake, nikunywa damu yake, nimehamisha mauti. Sema imehama. Sema tena imehama. Sema imehama. Hilo agano la usingizi, liwe la ukoo, liwe la ufamilia, unalala bila utaratibu, hilo agano nalivunja kwa damu ya Yesu. Sema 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 fire! Bwana Yesu sana. Unajua kuna matatizo mengine yanakuwa na misingi, yanakuwa na nini? Kuna bwana mmoja naye alikuwa anasinzia, alikuwa anaona tu jambo la kawaida. Jambo la nini? La kawaida. Hata kushtaki alikuwa anaona tu jambo la kawaida. Lakini siku moja alikuwa amesinzia mchana, alikuwa amesinzia nini? Anakuja kushtuka amejikojolea. Hilo ndio ikamchanganya. Ndio akashtaki, akafanya nini? Alafu akalichukia na lile jambo. Akutokea hapo tukapiga maombi, hakulala tena. Kulala nini? Yaani amekaa hivi mchana kabisa, amekaa hivi kausingizi au kakaja. Kuja kushtuka hivi, afikiri mvua inanyesha. Afikiri nini? Lakini kumbe ina msingi hiyo kitu, kwa na msingi kwenye nini? Tulivyoipiga tu ikafanya nini? Ukienda kwa daktari atakwambia kwamba kwenye nani oxygen inaingia kwenye mfumo wa fahamu, inaingia kidogo. Wewe nenda kufuatilia, watakwambia hivyo kwamba oxygen inaingia kwenye mishipa ya nani, inaingia kidogo, inaingia nini? Kidogo, ndio inasababisha nini? Usinzie bila nini? Utaratibu, usinzie nani? Usinzie bila utaratibu. Usinzie nini bila utaratibu. Lakini hiyo ni daktari. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Unajua kuna kale kausingizi kidogo kauzee kidogo. Kana kawi kana yani kanakuwa kidogo, yani kale yani unawaza afu mpaka una nani, lakini kingine kanakuwa, lakini kingine sio kauzee, ni tatizo ambalo linasababishwa na agano ambalo liko kwenye familia. Iko kwenye nini? Hebu sema Bwana Yesu, nimeshaambiwa hapa na neno la Mungu. Na Mungu, nikimwamini Yesu Kristo na kula mwili wake na kunywa damu yake, nimehamisha usingizi, nimehamisha mauti, nimehamisha laana, nimehamisha mikosi. Sema hama hapa kwa jina la Yesu. Sema tena hama kwa jina la Yesu. Nabeba hilo furushi na kutupia waliolileta kwa jina la Yesu. Mcheze nalo wenyewe wenyewe. Sema hilo agano nalisambaratisha. Sema leo natumia damu ya Yesu, najitoa kwenye kila laana, najitoa kwenye hivyo kila vifungo. Sema najitoa kwa jina la Yesu. Jiongezee tena makofi, sema nimetoka huko kwa jina la Yesu Kristo. Twende mstari wa 55.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli.
Anasema kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Hebu mimi na wewe wote tukubali tumle Yesu. Tumle nini? Tumle nini?
Yesu.
Amesema kwa maana yeye mwili wake ni chakula cha Au tusome wote kwa pamoja mstari wa 54.
kweli.
1 2 3, tusome wote kwa pamoja.
55.
Wote tumepata? Tumepata wote? Haya, 1 2 3, tusome wote kwa pamoja. Soma.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli.
Rudia tena.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli.
Rudia tena.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli.
Kama hata una Biblia naye soma kwa kusikiliza wenzako, sema ehe, twende.
Mwili wangu ni chakula cha kweli.
Rudia tena.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli.
Rudia tena.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha
Sema, ongeza sauti. Mwili wa nani?
Wa Yesu.
Mwili wa nani? Wangapi wanataka kumla?
Amina.
Hey, ukimla yeye uko salama. Uko nini? Uko nini? Hey, unatembea kifua mbele. Yaani unahitaji hata kujiongezea yani shape. Kwa sababu umemla Yesu, unakuwa na shape moja kwa moja. Uhitaji kwenda kunani? Kwenda kununua ile makalio ya kubandika, uhitaji. Yaani nini sasa? Haina maana. Uhitaji kwenda kununua maziwa yale ya kufanya nini? Ya kubandika. Uhitaji. Wakati mwingine unakuta mtu mwingine ananunua liblazia kubwa linakuwa kama lungu, kama nini? Yaani kwa kweli kuna kazi unasema mtu amebeba mabomu au vipi? Uhitaji kitu cha namna hiyo, uhitaji nini? Kwa sababu umemla nini? Kwa sababu umemla nini? Umemla nini? Hebu jipigie makofi. Sema mauti imehama. Sema nitakuwa na shepu mimi kwa jina la Yesu. Jipigie makofi, sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi sijiongezee kitu chochote hapa. Sema mimi sijiongezee kitu chochote hapa. Kwa sababu nimemla nani? Yesu. Hebu tumalizie.
Na cha kweli.
Anasema unakula mwili wa Yesu na damu yake ni kinywaji Kinywaji.
cha kweli.
Damu ya Yesu ni kinywaji Cha kweli ambacho mtu akila akinywa mauti hamna.
cha kweli.
Ukinywa hamna kuonewa. Ukinywa hamna kufukuzwa kazi. Unafanya kazi mahali mpaka unaacha mwenyewe. Unaacha nini? Unaacha nini? Unaacha mwenyewe. Ukianzisha biashara, ile biashara inastawi mpaka watu wengine wanashangaa. Wanashangaa kwa sababu gani? Wewe umemla Yesu na umekunywa nini? Damu yake. Kwa hiyo pale uko na Yesu. Wakijaribu kukuloga wewe hulogeki. Wakijaribu kuhamisha lile duka, nataka nikwambie kwa huhamishiki. Huhamishiki nini? Najua wako wataalamu unakuta anahamisha duka lako. Anahamisha nini? Anahamisha nini? Wewe hujaienda mahali yani duka la kwako kabisa afu kapotea. Unaanza kutafuta, unaanza kufanya nini? Yaani unalikuta kwa bahati, unalikuta kwa nini? Yaani ulikuwa unaenda kazini, ushangaa umepitiliza nini? Ilikuwa limehamishwa. Kwa nini? Kwa kuna mchezo katika ulimwengu wa kiroho. Hii ulimwengu tunaishi, wewe acha tu, una mambo, una vitu ajabu. Kama mtu anaweza akamhamisha mtu hapa, wakazika mgomba, alafu akamchukua kule akawa anaosha vyombo ndani. Wewe unasema unashangaa kuhamisha duka. Kuhamisha nini? Sema mimi hutanichukua mimi nikaoshe vyombo kwako mimi. Lazima tuambie ukweli kwa sababu umemla nani? Umekunywa na nini? Na damu yake. Jipigie tena makofi. Eti unampenda Mungu namna hii? Unampenda Mungu namna hii, alafu unafanya ujinga tu kidogo unakufa, unaenda unachukuliwa msukule kule, unawekwa kwenye kona la mlango unakaribisha wageni. Bwana Yesu msaada. Lazima kama watoto wa Mungu tuwe macho. Tuwe nini? Tuwe nini? Tuwe macho. Na nataka kukumbuka kwamba damu ya Yesu inafanya kazi kweli, inafanya kazi. Toka tumepiga nguvu, nimeona kijana wangu hapa hajasinzia tena kabisa. Yaani kwa nataka nikwambie kwamba hii damu ya Yesu inafanya kazi, inafanya, yaani inafanya kazi. Yaani hapa hapa hivi. Wewe unaweza kuwa unasubiri maombi baadaye, ndio tunaomba hivi, ndio tunakwenda, tunafanya nini? Ndio tunafanya nini? Tunakwenda. Nataka kwamba kuna mchezo. Kuna nini? Kuna nini? Na mchezo. Wewe unataka yaani adui akuonee mpaka upate tatizo ndio aanze kugundua ni tatizo. Hebu sema leo hii. Sema tena leo hii. Yoyote yule aliyopanga ahamishe kazi yangu, ahamishe kazi yangu, nakataa itahamishwa. Nakataa itahamishwa. Aliyopanga ahamishe kiwanja changu, ahamishe nyumba yangu, sema yami. Sema tena yami. Aliyopanga ahamishe elimu ya watoto wangu, kwa damu ya Yesu ayami. Kwa damu ya Yesu ayami. Kwa damu ya Yesu ayami. Damu ya Yesu ayami. Sema nakataa kwa damu ya Yesu. Jipigie tena makofi. Lazima tujipongeze sisi wenyewe. Sema tena yami. Sema na ile mipango niliyoipanga hii 2024, sema hakuna atakayehamisha, hakuna atakayevuruga. Nimeachilia damu ya Yesu. Nimeachilia damu ya Yesu. Nimeachilia damu ya Yesu. Sema haivurugiki. Sema tena haivurugiki.
Sema haivurugiki. Ndio maana Biblia, na muda wangu hautoshi, ningeweza kukuelezea kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 9, utaandika mwenyewe, utaandika wenyewe. Bado mimi nitaishia hapa hapa kwenye Yohana. Nilikuwa nataka niende pale kwenye Waebrania, lakini muda wangu hautoshi, nataka tupate maombi ya kutosha. Tupate maombi ya nini? Ya kutosha. Andika kitabu cha Waebrania sura ya 9. Andika kuanzia mstari wa 18 mpaka ule wa 25. Andika nani, andika pale. Inaanza kukuelezea kwamba kuhusiana na habari Waebrania 9 mstari wa 18 mpaka 25 inakuelezea kusema kwamba hata hakuna agano la aina yote wakati ule wa Musa lililowekwa bila damu. Bila nini? Bila damu. Anasema hata kile nani zile nani kile nani zile amri zote walikuwa wanazitumia walizinyunyuzia damu. Vyombo vyote vilikuwa vinasafishwa kwa damu. Vilikuwa vinasafishwa kwa nini? Kwa damu. Kwa hiyo kwamba damu kwenye maisha ya mwanadamu ina sehemu kubwa sana, ina sehemu kubwa sana. Lakini damu ambayo ni kiboko ya mambo yote, ambayo ya kuing'ang'ania, ambayo ya kuishikilia ni damu ya Yesu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 ile sura ya 5 ile ukasoma, Yohana anaanza kukuelezea kwamba kule mbinguni kulikuwa kuna kitabu chenye mihuri 7. Hakuna mtu yeyote aliyokuwa anaweza kukifungua kile kitabu chenye mihuri 7. Yohana akaanza kulia. Malaika akamwambia usilie Yohana, yuko mtu mmoja ambaye anastahili kukivunja kile kitabu chenye mihuri 7 aliyochinjwa kwa damu yake, kwa damu yake, ambaye ni Yesu Kristo, anastahili kuvunja kile kitabu chenye mihuri nini? 7. Kwa hiyo damu ya Yesu hadi ni topu ya mambo yote. Ukiitumia damu ya Yesu kwenye nyumba yako, hamna mchawi anayekatiza. Ukiitumia damu ya Yesu kwenye biashara yako, hakuna mtu anayekatiza. Ukiitumia damu ya Yesu kwenye ndoa yako, hamna mtu anayevuruga hiyo ndoa. Ukiitumia damu ya Yesu kwa watoto wako, watoto wako hamna atakaye wakaba, maana umeachilia damu ya Yesu Kristo hai. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Tumemchagua Yesu, lazima tuwe na maarifa yake, tuwe na ufahamu wake. Sema napokea maarifa yake, napokea ufahamu wake. Sema napokea kwa jina la Yesu.